Another good time.
Wakati ambaye tumewezeshwa, tumefika, masaa imefika ya kusikia neno.
And the Lord has enabled us to be here so that we may listen to His word.
Neno la Mungu ni neno lake.
And the word of God only belongs to Him.
Kwa hivyo wakati unakuja katika nyumba ya Mungu,
And therefore, when we come to the house of God,
tumekuja kwanza tumemwimbia vizuri,
we come to sing to Him.
na imefika wakati mwingine wewe uketi ndio ukaweza kukula neno.
And now is a good time so that we may start sharing the word of God.
Wakati unakuja nyumba ya Mungu,
When you come to the house of God or the house of the Lord,
wewe kazi yako ni kujiweka tayari kwa neno lake,
it's up to you to be prepared to listen to His word.
sababu ukipata hilo neno, ndio hilo neno linaangamiza yale mabaya na unaweza kujengeka kiroho.
Because it is only by learning this word that you will be able to grow spiritually.
Biblia inatuambia wakati unakuja katika nyumba ya Mungu
When you come to the house of God, according to the Bible,
lazima uwe katika ile Korintho 5. Nataka tusome ndio wewe ujue, yes, ukija unastahili kuja aje.
We will learn from Ecclesiastes 5
Unastahili kuja aje, lazima kuna mwelekeo.
so that we may know which way we should follow when we are coming to the house of God.
Ukiwa hujui hivyo, wewe utakuwa ukija na changamoto zako zitakuwa nyingi.
Because if you don't understand that, then you will be coming with the many challenges that you have.
Ukiangalia chapter 5 from verses 1.
Chapter 5, verses 1, I will read Ecclesiastes. Guard your steps when you go to the house of God. To draw near to listen is better than to offer the sacrifice of fools, for they do not know that they are doing evil.
Endelea.
Verse 2, be not rash with your mouth, nor let your heart be hasty to utter a word before God, for God is in heaven and you are on earth. Therefore, let your words be few, for a dream comes with much business, and a fool's voice with many words.
Amen.
Amen.
Wewe umekuja
You have come to the house of the Lord today.
sababu tumeambiwa jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Because the Bible has told us that we guard our steps when we go to the house of God.
maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya upumbavu ambao hawajui kuwa wafanye mabaya.
Because to draw near to listen is better than to offer the sacrifice of fools, for they do not know that they are doing evil.
Wakati umekuja mahali hapa,
When you come to this place,
kwanza Mungu anataka kuona ati unajua ni kwa sababu gani umekuja katika hekalu.
God wants to see whether you know the reason that has brought you to the temple.
Kwa sababu ukiingia kwa ile mlango, hata wewe anza kila wakati kujiuliza, kuna mtu kati yangu ambaye nimewasha huko nje, nimefunga, nimempigia kelele au niko aje?
Start by asking yourself whether you have become angry with those that you have left out there.
Sababu huyo mtu ambaye umemwacha pale,
Because that person that you are angry with out there,
ukiangalia chapter 5, that is Mathayo, sitaki tusome, tumesoma sana, inasema ati ukiwa ulikuwa unatoa dhabihu, ukumbuke una mtu ndugu yako umemwacha mahali pale, umemtupa kando. Biblia inasema kwenda ukasikizane naye.
because the Bible says that when you are coming to offer a sacrifice in the house of God, and then you remember that there is someone that you are angry with, you should first go and make peace with them before you come again to offer your sacrifice to God.
Ndio unaona maombi ya watu wengi haifiki,
And that is the reason why most prayers from most people don't get to God.
kwa sababu yule mtu ulimwachia, wewe ukiendaga hiyo ulisema vizuri, lakini kwa Mungu sio hivyo.
Because that person that you are angry with has given the devil a chance to bring judgment upon you from God.
Kwa sababu bila wewe lazima, mimi nimetoka kule, nimetoka kwangu, Kuna watu tunaishi na wao.
Because even in our own homes and in his home, there are those people that he has left at home.
Kwa hivyo nikienda mtu nyumbani, ninamwacha nikiwa sina deni na yeye.
And therefore, when he comes here, he starts with forgiving them before he gets through that door.
Kwa sababu naona Biblia, kama wewe husameheani, hata na wewe husamehewi.
Because the Bible tells us that if we do not forgive, then we also do not get forgiven.
Kwa hivyo wakati unaingia katika nyumba ya Bwana,
And therefore, when you come to the house of God,
unayekuja kusikiza neno,
you come to listen to this holy word.
na pengine wewe umejisahau au umesahau ulikuwa na mtu kule ambaye hamuelewani vizuri.
And maybe there is this person that you have forgotten that you are angry with in the morning.
Kwa hivyo lazima hiyo takataka zote usamehe yule mtu, umwachilie kabisa. Ati ukiwa mahali hapa umnamsamehe naye unatubu makosa yako.
Therefore, you must forgive this person before you get to the house of God.
Kwa sababu hata uje na hiyo takataka na wewe hutoi, yani wewe husamehe yule, unamwachia, kitaka kufa siasa. Utajua si yule atakufa, wewe ndio utakufa.
Because if you do not repent and forgive these people when you are coming to this house of God, it will only mean that you are the one who is standing in judgment.
Kwa hivyo wakati unaingia, kwanza Mungu anaangalia moyo wangu na moyo wako.
Because when you come to this house of God, God evaluates your heart and my heart.
Na nataka mimi nikiingia nisiingie na kitu pengine ninakumbuka, hata nikiwa nimesahau, najaribu kukumbuka sana, sababu ukikosa kukumbuka kuna jambo moja huwa inakuletea shida, unaanza kunifinizi. Si unajua watu wanasema ni ho. Unachukua kahadi kashifu. Wewe unaona kama kahadi kashifu. Wewe ni mtu tu umekosa kuachilia.
Because if you do not forgive these people, then the next moment you find yourself that you are sick or you have a cold.
Au saa ingine unasikia unakohoa tu kwa sababu unakohoa kwa sababu unashika mtu.
And you start coughing because you have refused to forgive that person.
Au unaanza kuumwa na mafupa. Unajua watu wengi husema naumwa na mafupa.
Or you start having pain in your bones.
Nasema hata hujui, hata unaongea sijui kwa nini mafupa inaniuma.
And you start wondering why your bones are aching.
Ni kwa sababu yule mtu ambaye ulimwacha pale, ambaye hukumsamehe.
It is because you never forgave that person when you are leaving the house.
Wewe usemehea huyo mtu mnaishi karibu na yeye, utaumwa na mafupa.
Because the person who forgave the people he lives with when coming to the house of God, then this person does not have these challenges.
Hata ukiona magonjwa inakuja kwako sana,
Even when you find yourself that you're getting sick,
wewe hata jaribu kujiangalia, unajiangalia, yes, kwa nini mimi ninakuwa mgonjwa mara kwa mara?
always start by evaluating why I am always getting sick every now and then.
Ukiangalia chapter 5 verse 22, that is Mathayo, wewe ambaye utakasirikia ndugu yako.
And it is written in Matthew chapter 5 verse 22, and I can read.
Yes.
But I say to you that everyone who is angry with his brother will be liable to judgment. Whoever insults his brother will be liable to the council, and whoever says, "You fool," will be liable to the fire of hell.
Angalia vizuri. Hii ni mambo inakufanya hata wewe mwenyewe ujue kwa nini yule ndugu yangu, na mimi siwezi kuishi bila ndugu.
And this anger is what is bringing these challenges to you, because there's no time you live without a brother.
Hata huyo mtu mwingine ambaye ni rafiki yako, huwezi kuishi bila huyo mtu.
And even your neighbor next to you, you can't live without that neighbor.
Kwa hivyo ujue huyo ako na sauti ya kuongea.
And because they have a voice to speak with,
Sijui labda aondoke, sababu hata akiondoka dunia hii uko na hiyo neighbor ambaye hukuchagua.
there is no time that you will not have a neighbor, and most of the times you will not be able to choose the neighbor who lives next to you.
Kwa hivyo mimi wakati ninapoishi,
And therefore, when we are living,
Wale watu tunaishi nao katika nyumba moja,
Starting with those that we live with in the same house,
lazima mimi niwasamehe kwa kila jambo.
We must start by forgiving them for every wrong that they do to us.
Hiyo ni mimi, kwa sababu mimi sitaki kukaa nikikohoa kohoa, nikitoa kamasi. Yes.
And that is how he has chosen to live, because he does not want to get sick every now and then.
Kwa sababu neno la Mungu halinipembelezi.
Because the word of God will never soothe you for doing wrong.
Ati wakati nitasema nimekasirishwa ni ndugu yangu,
Because it is written that whenever you are angry with your brother,
lazima kuna mashtaka mbele ya yule muumba wa kila mtu, kuna mashtaka inanigojea.
then you are liable to judgment because of that anger.
Nikikuonea wewe huna haja.
And any time that I deem the other person as useless,
Kutoka hapo unajua mimi hapo nitatupwa jehanamu.
then from then onwards, then I will be going to hell.
Wewe nani? Wewe ndio wewe unataka ati kila wakati unataka kuingia jehanamu.
And you find yourself, do you want to find yourself going to hell all the time?
Ukiangalia tukiwa watu wengi,
And if you evaluate whenever you are living in a society,
ukiangalia watu wengi tukiwa, ikiwa mimi mchungaji unanikuta saa ingine nasema niko na homa, sikuna kifua kikuu, sijui niko na malaria, sijui niko na hiyo ingine.
you find all these diseases and these challenges with the people who are living in the society that we live in.
Ukiangalia huyu mtu anagonjeka, yeye ni mtu mwenyewe,
And these people who get sick all the time,
si ati hakuwa nyumba ya Mungu kama wewe.
it's not that they never came to the house of God to worship like you and I.
Yeye alikuja akiwa anajua kuna mtu kule hataki kusikia habari yake.
But they came knowing very well that they are angry with somebody at home.
Naye Mungu unakuja unaingia hekalu ukiwa bado ni wewe, unasikia sitaki kumsamehe,
And when that happens, and you come to the house of God knowing very well that you have not forgiven that person,
unasema amezoea.
you start justifying yourself that this person has gotten used to wronging you.
We, kuna mtu kweli amezoea?
But the truth, nobody gets used to wronging others.
Wakati unajikuta wewe umegonjeka,
And when you find yourself that you are sick,
ukiangalia Mathayo 5 hiyo tumesoma 22, hakuna mahali inakubembeleza.
the Matthew 5:22 has already pronounced what will happen to you.
Kwa hivyo hii already mimi nimeshashtakiwa na nikafungwa, ndio nikatupwa jehanamu.
Because when you are angry with your brother, then already you are liable to judgment and are a candidate of hell.
Kwa hivyo nami ndio niendelee vizuri, niwe mtu wa Mungu. Nikija lazima nikiwa pale, hata kabla sijaingia najirudia vizuri.
And therefore, if I have to save myself from this situation, I must evaluate myself and forgive these people before entering that door.
Ukiangalia that is Matthew chapter 18 verses sijui 21. Angalia vizuri.
Matthew chapter 18, verse 21, and I will read. Then Peter came up and said to him, Lord, how often will my brother sin against me and I forgive him?
Yes.
As many as 7 times. Jesus said to him, I do not say to you 7 times, but 77 times.
Amen.
Amen.
Hebu angalia vizuri. Yesu hataki mtu anabeba mizigo ambaye si yake.
And Jesus declared that he does not want anyone who carries burdens belonging to other people.
Ukiangalia Yesu, Petro amemuuliza ni mara ngapi naweza kusamehea ndugu yangu?
And Peter asked Jesus that how many times should he forgive his brother?
Akaambia Yesu akamwambia it is 7 times 70.
And Jesus told him that it is 77 times, or 7 times 70 times.
Hebu angalia vizuri, that is 490 times.
And those are 490 times.
Bila ati hakuna, hata wewe uniangalie, hata wewe mtu anaweza kukukosea siku moja 490 times.
And it is impossible for somebody to wrong you 490 times in one day.
Nataka turudi Ephesians 4:21 ndio sasa tujue ni kwa nini sisi tunakaa tukiwa watu hawaelewi, watu hawajui, tunakaa na magonjwa, tunakaa na changamoto. Nataka uangalie still 4:21 Ephesians.
And I read Ephesians 4:24, 4:21. I start from 20.
Yes.
But that is not the way you learned Christ, assuming that you have heard about him and were taught in him, as the truth is in Jesus, to put off your old self, which belongs to your former manner of life and is corrupt through deceitful desires, and to be renewed in the spirit of your minds, and to put on the new self, created after the likeness of God in true righteousness and holiness.
Amen.
Amen.
Unajua kuna kitu sijui kama huwa inaeleweka.
And there are things that seem not to be understood by people.
Na ile kitu ambayo haijaeleweka tunasoma 20. Bali nyinyi sivyo mlivyojifunza Kristo. 21, ikiwa mulisikia mkafundishwa katika yeye kwa kweli ilivyo katika Yesu. 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Amen.
Amen.
Ukiangalia hizi changamoto,
And these challenges, if you evaluate yourself,
kama mtu amefundishwa neno akiwa ndani ya Yesu,
if you have been taught the true word that belongs to Jesus,
lazima uvue ule mtu wa kwanza.
you have to get rid of this old person.
Ukiangalia mtu wa kwanza ni Galatians chapter 5 verse 19, ndio uwe unamjua vizuri.
And in Galatians chapter 5 verse 19,
Ndio tukute ule mtu wa kwanza, ule tunataka tujue kabisa. Yaani lazima ujue na uelewe, hiyo si kitu yako. Hapana.
it teaches us about the old person. And I read Galatians chapter 5 verse 19. Now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies, and things like this. I warn you as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God.
Nafikiri sasa umeelewa mambo ya yule mtu wa kwanza.
And now you can see this person, that the old person that you came from.
Kwa hivyo ndio Biblia inatuambia sio vile Yesu, kwa Yesu hatukufundishwa hiyo mambo.
And when we were taught about Christ, we were not taught these things.
Kwa sababu ndio wewe uwe kwa Yesu, ndio uondolewe magonjwa zako zote. Lazima ujue mambo ile ya kwanza. Mtu yule, wewe ni wewe, hata mimi ni mimi. Mimi ni yule yule. Nilikuwa kahaba, yeah? Nilikuwa wa hasira, nilikuwa wa chuki, nilikuwa wa fitina, nilikuwa mchokozi. Huyo ndio yule mtu wa kwanza.
And these evil things are the things that were done by that old person that we came from before we were saved.
Kwa hivyo ndio mimi nikisikia ati mambo ile ya kwanza, ati hasira ndio hiyo, ati mtu ameongea kule na mimi nasikia hasira imepanda. Mimi ni yule yule mtu yule wa kwanza. Yule Yesu anataka huyo mtu wa kwanza aondoke, afuliwe kama nguo, aondolewe kabisa, ati asiwe anaitika ndani yangu.
And if I am truly in Christ, I must get rid of this old person so that whenever these things are happening, they may not come out of me.
Na ndio unakuta watu wengi wale ambaye hawajui.
But many people who don't understand this word
Wewe umeokoka,
claim to be saved,
Lakini umeokoka nusu.
But they are not truly saved.
Na ndio unakuta hata wewe ambaye umeokoka unakuta kuna mambo mengi inakufuata.
And that is why even those that say that they are saved are still suffering the same fate as those who are not saved.
Sababu ukiondoa ile mambo ya kale, hasira, chuki, umalaya, wizi, unyang'anyi, matendo mabaya, ukweli wa mambo, haya mambo yote ndio inafanya mtu agonjeke.
Because if you get rid of these things, sexual immorality, impurity, idolatry, sorcery, enmity, and all these evil things, then these are the things that now will make you become a friend of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati mtu anagojeka, anagojeka kwa sababu kuna mambo mabaya. Ile maandiko Mark 7:21 ni mambo mabaya yale yanatoka ndani yako, haya ndio yanakuletea hii magonjwa.
And when you get sick, you get sick because of these evil things that reside in your heart and that you have not gotten rid of. And it is written in Mark chapter 7, verse 20, and I can read. And he said, "What comes out of a person is what defiles him. For from within, out of the heart of man, come evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, sensuality, envy, slander, pride, foolishness. All these evil things come from within and they defile a person."
Hiyo ndio mambo ile wewe ambaye hujui, ukisikia sijui kuna homa, sijui kuna malaria, sijui kuna kifua kikuu, sijui una magonjwa gani, wacha kwenda mbali ukitafuta mambo mengi, angalia roho yako ilitoka nini? Ndio ilitoka hiyo uchafu, na hiyo uchafu Mungu akakasirika na wewe akakulima.
And when you get sick, stop looking from very far. Start with evaluating the things that came out of your heart when that person wronged you.
Yesu alikuja ndio tuondoe ule mtu wa kwanza.
And Jesus came so that we may get rid of this old person.
Ukiwa wewe hujui hawa ambaye ni hasira, wengine unaona mtu anakuwa na hasira, ana sweat.
And if you do not know these people who reside you, who are evil, then you will still remain in that situation.
Unasikia ako na pressure, sio kuna pressure. Kwani wewe ni tai tufulishwe uongezewe
And that is why you find these diseases like blood pressure.
Hiyo wewe ukikasirikia ndugu yako unaanza kusweat. Na wewe uanze hata saa hii. Pengine kuna mtu alikuja hapa. Yaani umeacha mzee huko nyumbani. Wewe uko hapa tu. Aliita bweha. Wewe kwani ni bweha? Ati unakuwa na unakuwa na pressure. Hasira ndio pressure. Andika mahali.
And anger is this pressure that people suffer from.
Ndio Yesu akaongea. Hiyo 7:21, 7:20, 21 huko akaongea.
And that is why it was written about these things that defile a person in Mark chapter 7 verse 20.
Ukijua hivyo habari ati uko na joto mingi, una joto mingi na wewe umekasirikia ndugu yako unamuuliza nini?
And when you know these things, then you will not have these fevers and these problems that people have.
Sababu Yesu aliongea, ndio wewe, ndio mimi nikija kwa kanisa, mimi nimekuja, nikukuja nikiingia kwa hekalu, mimi kwanza niende pole pole. Kulikuwa na nani kabla nitoke nyumbani, mzee aniita kibogoyo. Ati mzee ameniita kibogoyo. Mimi unaniona ni kibogoyo?
And therefore, that is why it is written that guard your steps when you're coming to the house of God.
Uangalie ni nani huko nje ambaye aliongea vibaya, aliongea yake. Yesu alisema, that is Matthew 12:34. Mtu akiongea anaongea ya ujazao moyo wake.
And that is why it was written that whenever somebody speaks, they speak out of the abundance of their heart. Matthew chapter 12, verse 34, and I can read, "You brood of vipers, hey, you brood of vipers, how can you The abundance of the heart, the mouth speaks.
Yes. Mtu endelea usikie vizuri.
Verse 35, the good person out of his good treasure brings forth good, and the evil person out of his evil treasure brings forth evil.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri, hapa ndio changamoto. Ati wewe unakuja nyumba ya Mungu na huko mwingine umefanya sarakasi.
And the truth is that when you come to the house of God, knowing very well that you have not done the will of God, then you remain with this judgment on your head.
Mzee alienda kazi akachelewa, hajafika mpaka hata saa hii.
Maybe your husband never came home yesterday.
Wewe mawazo ni mazito, unasema niko na mtihani mkubwa. Mzee alienda kazi.
And your evil thoughts are making it difficult to you. You are becoming angry about him, yet you do not understand that he went for work.
Yeye alienda kufanya kazi na akija atakuja saa 5, saa ile huko kwa kanisa.
And if he comes, he can come when you are in church.
Anakuja na mzigo wa ngwashe na viazi na nini. Sasa hiyo amepewa ni malaya.
And you never know whether he will come with the shopping and the things that were not in your home this morning.
Simu ilienda ikaisha moto.
Or maybe his phone died.
Sasa ikikufa unasema akienda huku anaendaga anasima simu. Nani alikwambia? Mashaitani zako tu ndio zinakusumbua.
And you start judging that maybe that whenever he goes to that other woman, he always turns his phone off, yet it's his phone that died.
Hiyo inaisha. Ikiisha na ana hakubeba, unaona chaja yake iko kwa nyumba. Wewe unafikiria ni chaji na chaja ya nani?
And the truth is, if his phone died when he's out there, he has to borrow a charger from somewhere.
Na iko wapi? Unaenda ile simu inatumika kule yako, sio hiyo inatumia.
And even the phone that he will call you with might not be his phone.
Ukiangalia simu ile inapatikana sana, ile chaja ni kamulika mwizi na yako, unajua ako na smartphone. Hiyo hasikiani. Au mnunulie hiyo kabweka, au anaweka kwa choto.
And you know very well that the chargers that are common are those of the cheaper phones.
Kwa hivyo huyu mtu mwema anaongea mema yale yako ndani ya moyo wake.
But a good person speaks good out of the good that is in his heart.
Na huyo mtu mbaya anaongea mabaya kwa sababu ndio imejaa moyo wake.
And the evil person speaks evil things out of the evil treasures in his heart.
Kwa hivyo hajaondoa yule mtu wa kwanza.
And therefore, if they speak evil, they have not gotten rid of that old person.
Kwa sababu ukiondoa yule huyo mtu wa kwanza, changamoto za boma yako hiyo inai.
Because if you get rid of this old person that was in you before you got saved, then the challenges that you came with come to an end.
Hiyo ndio ukweli wa Biblia.
And that is the truth that is written in the Bible.
Ukiwa wewe ukikosewa ni mtu, wewe unaghadhabika. Si unaona bado wewe hata hujakuwa kama mtoto. Wewe ni yule mtu wa kwa.
And if you still get angry when somebody wrongs you, then it means that you are still a child spiritually and you have not gotten rid of that old person.
Sababu mtu wa kwanza huyu ni mtu lazima we umfue kabisa ndani ya moyo wako, usikie kweli hata hasira ikiitwa hasira unasikia hakuna, matengano unasikia hakuna, chuki hakuna, mwizi hakuna, mumaraya. Yaani hizi wewe ndio utaondoa moja moja.
You have to get rid of these old things one by one so that you may become truly saved.
Hata ukiangalia saa hiyo umeondoa haya mambo yote, ukiangalia boma yako unafurahia, sababu hata ukimwangalia mzee unasmile akiwa mbali.
And when you get rid of these things, you start becoming a happy person.
Lakini ukiwa wewe hujakuwa mtu wa kwanza, unamwangalia vile anaenda. Sijui mtu akienda kwa malaya anakujaga aje. Ati huyu ni mshiriki wa kanisa. Eti kwani mtu akirudi nyumbani si anakujaga tu na miguu?
Unamwangalia, sijui kama mtu akienda huko sijui kama anaangaliaga kama ni fisi yuko kwa boma. Hapana. Hey, hata na wewe. Lazima sasa uanze kujua ukiwa yule mtu wa kwanza hujamvua, bado uko na malaya, eh? Uko na matengano, uko na chuki, unamuwaza vibaya, unamfikiria vibaya, unaona akifika kama ni kachoige kamefika kwako kwa boma.
Because if you have not gotten rid of this evil person that used to be you before you got saved, then you will start becoming angry with even your husband and your spouse.
Unajua saa ingine unaweza kuambiwa ni shetani, hebu nusa yeye. Mtu akienda huko ananukaga aje.
And maybe you'll be given those evil thoughts by the evil one that you start smelling foreign perfumes.
Si mnunulie na wewe, hata na wewe mpatie, hata kama anakunywa kiraiko, mnunulie kale kapafi unataka.
But if you are truly righteous, whatever the smell he smells, always do him good. You can even buy him some good perfume.
Lakini ukiwa unamwendea karibu usikie,
But if you are that evil person, that old person,
huyo ni mtu wa kwanza.
you will still have judgment and you remain that old person.
Naye huko unasikia watoto wanakaa wamegoje.
And in such a home, you will always find the children are sick all the time.
Wewe unasikia watoto ni kukohoa tu. Ni kama kanasema kama kanaitisha nyonyo. Ni wewe ni mtoto wako.
And these children become sick because you have broken the law.
Kwa sababu huyu ni mtu wako,
And this is your spouse.
akiwa ni wako, kwa nini unamhesabia?
And if he is your spouse or your loved one, then why are you judging him?
Unajua lazima mambo ya mtu ya kwanza, hiyo ni lazima, hiyo Yesu haombi msamaha, lazima ang'ole. Hata nirudie nisome tena. 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kali ya mimi nadanganywa ni ibilisi tu.
And put off all your old self, which belongs to your former manner of life and is corrupt through deceitful desires.
Huyu mtu anakudanganya
And this person who lives with you, within you, is lying to you.
na ndio ni roho yako.
And that is your heart.
Nitakwambia muangalie vile anakuja.
Your own heart is the one that is lying to you to judge him.
Angalia hiki, hata si kimutu kinaitagwa hiki, angalia hicho kimutu. Kithwaliga sijui. Mambo ingine. Ya, hata hiko, angalia hicho kimutu. Unakiona kinaangaliaje kimutu? Na ni mzee wako. Na ni kimutu. Ai, wewe hata na wewe. Kwa nini fua? Kwa sababu unadanganywa ni shetani, kile ni kimutu. Na ndio baba ya watoto wako. Sasa watoto wako zinaleta kile kinafanana na baba yake. Si unaona ni kieusi. Na kina macho mabaya, kina macho ya pombe kama kina kinywaga bangi. Na ni mtoto wako.
And the devil lies to you that you may disregard your husband and deem him as the enemy, yet he is the father of your children.
Hiyo kimutu unaona kina macho, wanaume wote wako na macho nyekundu. Angalia kipiga picha. Kuja saa hii mimi ni mwanaume kizee, nipige picha macho uone nile. Naye mzee wako. Angalia, hata kama uko na kijana hapa, kwenda piga kijana mmoja, ako na macho red kama baba yake.
Baba yake.
Kwa hivyo baba yake akichelewa, na wewe unafanana na hiyo kijana yako. Hebu mwangalie mtu ananiangalia na macho baya, na ni ile kijana yako tu. Au ulikuwa unataka kijana mwingine atoka Amerika uzaliwe na nguvu za Roho Mtakatifu? Unajua mambo mengine ni nguvu sana. Naye Biblia inasema mfue. 23, mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa Ulioumbwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
And to be renewed in the spirit of your minds, and to put on the new self, created after the likeness of God, in true righteousness and holiness.
Ukiangalia verse 25,
In verse 25,
ufueni uongo
therefore, having put away falsehood,
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake.
and let each one of you speak the truth with his neighbor, for we are members of one another.
26 inatuarifu muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
And in Ephesians 4:26, it tells us, be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger, and give no opportunity to the devil.
Unajua saa hii nikiuliza madamu pale, wewe uko na pesa, ananiambiaga amekaa wiki moja bila kufanya kazi. Amekaa wiki moja bila kufanya kazi. Hiyo ni uongo au si uongo? Na yeye kila siku anaamkia kazi naanza kushika pesa kutoka asubuhi mpaka jioni. Na ukimwambia mama fulani, si hata wewe unaitwa mama fulani, uko na pesa, unaanza kuapa. Hata hakuna mtu alikwambia uape. Mimi hiyo wiki yote sijui kile haki ya Mungu, haki ya shetani. Haki ya Mungu inakuwaga gani? Na wewe umeokoka. Kuna watu wengine ukiwaangalia hata unaona hawajafua hata huo.
Uongo.
Imagine mtu unamuitisha pesa. Nilikuwa naitisha rafiki yangu, nataka pesa ya kurudi kazini. Anachukua pesa yake, anashika kwa mkono, anaenda kunikopea. Na ile kitu anakopa ako nayo wapi? Yeye ile kitu anaenda kukopa, ndio pesa anaishika hivi, anakanyanga tu. Siku moja nikaona, nikataka nimpige hiyo mkono, lakini nikasema ngoja. Nikamfuata kidogo. Akifika kwa tumajani akarudi, nami nikamuona amerudi. Akaniambia nimepewa pesa na mama wa Shika, na ananiambia by Friday iwe imelipwa. Si aliongea na majani. Aliongea na majani ndio nimwambie hii pesa lazima ilipwe by Friday. By Friday. Kwa hivyo tafuta hiyo pesa. Mimi nikamuuliza, umekuwa naye, umetoka naye na umerudi naye, ile tumaua ndio mama Ashika alikuwa anajivisha hapo. Hapo sijui utasema shetani ashindwe au utafanya nini? Ukweli uondoeni uo. Watu wengi hawajaondoa uongo, ondoa. Wacha kufikiria we uko na, siwaambie mtu nina pesa lakini sina kazi ya full stop. Nina pesa na zina kazi ya
Na kazi yake.
sio. Umeongea ukweli, umeongea uongo, lakini kupiga njia. Ngoja niende kwa mama Washika, na hii kitu unaenda unashika vizuri, unashika vizuri, ati unaenda kukopa. Sasa hata wewe si unaona hata na wewe huju, na tena unaambiwa usio uongo, mkaseme ukweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tuviungo kila mmoja kiungo chake cha wenzake. Amen.
Amen.
Msiwe na hasira, kwa sababu ukijulishwa hiyo mambo, Unajua madamu alitaka kujitetea. Sasa nikamuuliza, Sasa unajitetea, si wewe umeenda ukaongea na majani. Majani kulikuwa na mama Achika pale. Wewe na wewe unamfuata mtu mpaka akienda kwa choo. Pale ni choo. Wewe unajua, wewe hutaki uongo wako. Hutaki uongo wako ijulikane.
Julikane.
Lakini mzee kama mimi nataka ijulikane ndio upate nafasi ya kutu. Sababu sitaki kusikia jioni wewe unaanza kukohoa. Umeanza kunyongwa. Nani anakunyonga? Ni ule uongo.
Uongo.
Ile uongo ndio ujoke, ndio unyoka mtu. Mwambie mtu ukweli, nina pesa na hii ni za kazi ingine, ni za kazi ingine. Full stop. Hiyo inaishia wapi? Inaishia hapo. Tena ukibusiwe na hasira, na usikubali hasira iende mpaka masaa 12 iishe. Kwa nini unakubali hasira? Haya. Umesikia, umeghadhabika, waachilia hiyo kabla masaa 12. Ikipita kesho yake utoki nyumba, utaenda kumtafuta daktari. Hata wewe.
And it is written that do not let the sun go down on your anger.
Yes. Kwa sababu masaa 10 na ngapi? Usikubali hata mtu akikupea nyahunyo, usikubali kukaa na hasira masaa 12.
Don't accept to be angry with a person for 12 hours.
Au huyo mtu muko naye anajua kuongea vibaya, anaongeaga yake.
And whenever somebody speaks to you, whatever he speaks to you, always know that they speak out of the abundance of their own heart.
Ukiangalia verse 27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi.
And it says in verse 27 that we give no opportunity to the devil.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msifanye nini? Mwimbaji asiimbe
Let the thief no longer steal,
tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kugawia mhitaji.
but rather let him labor, doing honest work with his own hands, so that he may have something to share with anyone in need.
Unaona, ni kitu nzuri sana. Wewe usikubali
And don't agree to give the devil an opportunity.
ati wewe mwenyewe, ati wewe ndio unaupa shetani, ati unampea nafasi. Hapana, wewe utokea. Wacha kuapa na shetani. Sina na sina. Hata ni tangu niwe na pesa ni miezi 6. Na wewe kwa mfuko unatoa nini? Kwa hiyo. Na huyo mtu ni kuomba, anaomba kwa sababu anahitaji.
And
Nawe unaanza kuapa kwa ibilisi, kuapa, unatenda unaleta msomo. Unajua nilikukopesha 500 na hiyo hujalipa.
everyone who asks from you needs your help, but we lie to these people instead of helping them.
Mimi angalia madamu akiniitisha pesa, anaitisha ile za cooperative yake. Mimi ndio cooperative ya madamu. Nipe ngiri, nipe ngiri mbili tano. Hiyo ni ya cooperative.
Cooperative.
Pesa ya mzee ni ya cooperative, yako ndio pe. Ai, utu wa Mungu na wewe okoka. Ukitisha kwa cooperative na hii mzee akikubali ndio ni sawa. Nikienda kuitisha na wewe baba watoto, wewe unaonagi zile vitu mimi nanunua, unataka isiishie wapi? Na yako mpaka uende police station uandike OB, nilikupa date fulani 500. Date hiyo ingine ni kwa OB. Date hiyo ingine nikaupea 800. Date hiyo ingine, lakini zangu kwa sababu ni za cooperative hazikuwa na shida.
Sina shida.
Yaani mtu ataokoka lini? Ndio hayo mtu anaongea ukweli.
We have to be truly saved so that we may speak the truth.
Mungu awabariki, awatendee mema, mkiwachana na pesa za cooperative.
Thank you very much, na Mungu awabariki. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Ninakushukuru wewe ndio mwenye sisi na wewe ndio ulikuwa unajua yale tunahitaji. Ninakushukuru mimi mwenyewe, ninakushukuru kwa watu wako. Ninajua wale wengi ambao tulikuwa kichakani, wale wengine ambao Ibilisi alikuwa ameshatutembelea, wale wengi ambaye hatukujua yatokayo ndani yetu ndio inatuletea shida. Waleo tumejua na najua kila mmoja wetu ati atatoka mahali alikuwa anafinyiliwa na Ibilisi, kwa sababu Ibilisi anataka uongo, anataka uovu, anataka chuki, anataka matengano. Wale wote ambaye walikuwa na changamoto za magonjwa, kwa sababu hawakujua ati ule mtu mwingine aliongea yake, huyo mwingine naye akaongea hiyo mwingine na huyo mwingine. Baba, wakati tuna jawabu, umetuambia tukija katika nyumba yako, kwanza tujiangalie vizuri, tujione vizuri, kwa sababu kuja katika nyumba yako tunakuja kupata baraka au laana. Ningekuomba ili zote ambayo tulikuwa tumeingia tukiwa hatukuwa sawa, nafikiri neno lako kama wewe Yesu ulivyosema katika kitabu cha John chapter 15, mmesafishwa. Hiyo neno mmesikia imeshawasafisha. Ninajua hiyo neno tayari imewasafisha, imekuweka huru, kwa sababu yale mambo ya shetani ambaye alikuwa bado ako ndani yako, ninajua saa hii si kumkemea tu, bali utarudishia shetani mali yake, na ukija tena mambo